Nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni, kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni, kabla siku zangu hazijaisha. Oh, oh, lulu, oh, oh, lulu, oh.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mpendwa wa Stewards TV, na kukaribisha jioni ya leo katika Mwanga wa Ulimwengu. Majina yangu ni Pastor Collins Simiyu na hudumu na kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma. Nakukaribisha katika vipindi vya ibada zetu kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 asubuhi hadi saa 6, saa 7 ya mchana. Tunakuwa pale na ibada ikiendelea, na pia kuna wakati wa kuombea watu. Tunakukaribisha watu wengi wenye matatizo mbalimbali wamekutana na Mungu wa miujiza akiwatendea mambo makubwa. Karibu pale kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 hadi saa 7. Na pia nikukaribishe kwa kipindi cha maombezi kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 jioni. Tunakuwa pale kwa maombi na inakuwa ni ya baraka. Karibu sana jioni ya leo tushiriki na wewe neno la Mungu kabla haujaenda kupumzika. Na natumai ya kwamba maisha yako hayatabaki kuwa ya kawaida. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno la siku ya leo. Tunaposhiriki neno hili Bwana, naomba liwe la baraka na la manufaa kwa maisha ya mtazamaji wangu. Neno hili Bwana, wacha likatumike kumuinua na kumuimarisha kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu Bwana umekusudia kutenda mambo mapya. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Kwa hivyo mtazamaji wangu, karibu sana. Neno la siku ya leo tunasoma katika Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wake ni wa 8. Tutasoma mistari kadha pale hadi mstari wa 23. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, na kuadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmoja wapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari ya jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote, hata asubuhi na mapema. Mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona Bwana. Apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomtelemkia Elisha, akamuomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, E baba yangu, niwapige niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, na walipokwisha kula na kunywa akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Mtazamaji wangu, kama vile maandiko tumesikia yakisema, ni wakati ambapo mfalme wa Washami alikuwa anapigana na mfalme wa Israeli, na wakati huu akawa amepanga vita vikali sana. Vita vikawa vinaendelea baina ya hayo mataifa mawili, Israeli na Washami, wakawa hawana amani, wakawa wanalumbana, malumbano yakawa yamezidi, na ikafika mahali mfalme wa Shami hata akawa anapanga kwenda kuweka kituo chake katika mji wa Samaria, mahali ambapo ndio makao, mahali ambapo ndio mfalme anakaa akiangalia vile Israeli ilivyo. Na maandiko inasema ya kwamba katika hali hii pakawa na mtu wa Mungu katika huo mji ambaye makazi yake ilikuwa kule Dothani. Dothani maana yake ni mahali makazi ya nabii. Hapa ndio mahali ambapo Yosefu wakati alikuwa anaenda kuangalia ndugu zake aliwapata wakiwa wanachunga kondoo wa baba yake. Na hapa ndipo Juda akasema, kuliko tumuue, heri tumuuzie hawa wanaopita. Na Biblia inasema ya kwamba katika hayo maeneo hapo ndio penye nabii mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa akiishi. Naye mfalme wa Washami akaambiwa ya kwamba baada ya muda mrefu ukiendelea, maandiko yanasema ya kwamba kila alipokuwa akipanga ya kwamba kituo changu kitakuwa mahali fulani, anapata ya kwamba habari hiyo aliyopanga kule kwa Washami imemfikia mfalme wa Israeli, na hivyo mfalme ameweza kujiadhari, na hivyo Washami hawawezi kumfikia. Kwa hivyo shida ya mfalme wa Washami ikawa ni kwamba ni nani anayemtahadharisha huyu mfalme wa Israeli kuhusu kupatikana kwake. Mtazamaji wangu, kuna watu ambao wanashangaa ni nani amekutahadharisha kuhusu mipango yao mibaya. Kuna watu wanajiuliza ni nani alikufichulia akakutahadharisha kuhusu mabaya wanayokupangia. Niko hapa nikwambie kwa neno la mtumishi wa Mungu Elisha ya kwamba Bwana anakutetea, Bwana anakupigania, Bwana anakuokoa. Maandiko yanasema ya kwamba mfalme wa Washami akaita watumishi wake akawauliza, je, hamtaniambia ni yupi kati yenu aliye upande wa Waisraeli? Ndipo mmoja wa watumishi wake akamwambia, la, bwana wangu, kunaye mtu mmoja yule nabii anayekaa kule Dothani, anayekaa kwao, ambaye anamwambia mfalme kile ambacho wewe unapanga katika chumba chako cha ndani cha kulala. Naye mfalme wa Washami, kwa sababu alikuwa na hasira na ghadhabu, mfalme wa Washami alikuwa na hasira na ghadhabu kubwa sana. Akasema, muniangalilie mujue yuko wapi, kusudi nitumane pale watu waende wamshike mateka wamlete. Na akaambiwa ya kwamba mfalme, huyu nabii anakaa Dothani, yaani makazi yake rasmi. Mtazamaji, usiondoke kwa makazi yako rasmi ambayo Mungu amekuweka, kwa sababu hapo kuna utetezi ambao Mungu atakupatia. Kuna watu wanatafuta kujua wewe uko wapi. Niko hapa nikwambie, usiogope kutoka mahali ambapo umekaa, usiwe na shaka ya kuondoka pale. Akaambiwa ya kwamba mtu huyu anakaa kule Dothani. Maandiko yanaposema Dothani, Dothani ni mahali pa mito miwili na ni mahali ambapo nabii alikuwa akiishi. Basi akasema muende munichukulie huyo mtu mumulete. Maandiko yananifurahisha ya kwamba wakati alitumana wale wanajeshi na magari ya kivita wakaenda wakazingira huo mji wa Dothani, wakajua kwamba leo tutamalizana na Elisha.
Na kweli mtumishi wake alipoamka asubuhi akapata ya kwamba mji wote umezungukwa na kuzingirwa na magari ya kivita na wanajeshi kutoka kwa Washami. Lengo lao ni kumtaka Elisha ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu. Niseme na wewe mtumishi wa Mungu ambaye maadui wamekuzunguka na wamekuzingira kwa lengo la kumaliza. Niseme na wewe mtu wa Mungu ambaye maadui na watesi wamekuzunguka na wamekuzingira kwa lengo la kukumaliza. Niko hapa niseme na wewe jioni ya leo ya kwamba wanaweza wakakuzingira na kukuzunguka, lakini hakuna kitu watakufanyia. Wanaweza jiandaa na kujipanga na magari yao ya kivita na magari yao ya kijeshi, wanaweza wakajiandaa, wanaweza wakainua jeshi lao kusudi wakumalize. Lakini jioni ya leo niko hapa nikunenea kwamba hawatakumaliza. Neno linazidi kuniambia kwamba katika hiyo hali Elisha akamuombea yule mtumishi wake akasema, E Bwana, ninakuomba mfumbue huyu macho ili aweze kuona. Na mtumishi wake Elisha akaombewa na macho yakafunguliwa, akaona mara ghafla ya kwamba kumekuwa na jeshi lingine la magari ya kivita limemzunguka Elisha, na hivyo ikawa sasa majeshi yamekutana. Nataka nisungumuze nayo mtazamaji ya kwamba jioni ya leo wale wanapanga kukumaliza, wale wamepanga kukuangamiza, hawatakuangamiza. Nataka nisungumuze na wewe mtu wa Mungu ya kwamba usiku wa leo wale wamepanga ya kwamba hautaamka asubuhi hawatapata hilo, ya kwamba wale wamepanga hautafika kesho watashangaa ukiamka asubuhi. Wale wamepanga ya kwamba usiku wa leo lazima wakuangamize watashangaa kuona ukiamka. Neno linasema ya kwamba na mtumishi wa Mungu alipowaona wakimtelemkia, wamekuja kwa fujo, wamekuja kwa mwendo wa kasi, akamuomba Mungu, Baba, ninaomba wafumbe hawa watu macho wasiweze kuona. Na angalia vile neno linasema ya kwamba mara ghafla watu hawa wakafumbwa macho, macho yao ikafungwa. Yani ile upofu ilikuwa kwa mtumishi wa Mungu Elisha ikahamishwa, ikawekwa kwa wale maaskari wa mfalme wa Washami, wakawa hawawezi kujiona tena, wakawa hawawezi kuelewa wako wapi tena, wakawa wako tu kama watu ambao hawana hata kiongozi, hawajui ni wapi wametoka na ni wapi wanaenda. Maandiko inasema Elisha akawaambia ya kwamba mji mnaoutafuta sio huu, na yule mtu mnayemtafuta sio huyu. Njooni mnifuate nikawaelekeze na kuwapeleka kule ambako mnatafuta. Na ghafla wakafika katikati ya mji wa Samaria, na walipofika pale Elisha, maandiko inaniambia akamuomba Mungu wafumbue macho haya, wafumbue macho yao hawa ili waweze kuona. Na walipoangalia, macho yao ilipofumbuliwa, wakajipata katikati ya Samaria. Niseme na wewe mtu wa Mungu, wale ambao wamepanga ya kwamba watakuangamiza, ile upofu wanafikiria itakumaliza, itawarudia wenyewe. Walikuwa wamepanga kummaliza Elisha, wakajipata katikati ya mji wa Samaria. Niko hapa niseme na wewe mtu wa Mungu ya kwamba wanaweza jiandaa vile wanaweza kukumaliza, wanaweza panga kisirisiri vile watakuangamiza jamii yako, vile watakutoa kwa hiyo ndoa, vile watakunyang'anya huyo mume, vile watakunyang'anya huyo mke. Wanaweza jipanga vile watakutoa kwa kazi yako, wanaweza panga vile wanaweza kukuwekea hata sumu, lakini Mungu wa rehema hawezi kukusahau. Mungu wa rehema hawezi kukusahau. Jioni ya leo niko hapa nikwambie ya kwamba kama hakusahau Elisha na mfalme wa Israeli, na wewe hawezi kukusahau. Kama alisimama na mfalme wa Israeli na akamtetea dhidi ya Washami, anaenda kusimama na wewe usiku wa leo na atakutetea dhidi ya maadui wako. Kama alisimama na Elisha na akamuokoa dhidi ya Washami, usiku wa leo nimekuja nikutangazie, Bwana anaenda kusimama na wewe, na yale wamepanga yote haitakupata wewe, yale wamepanga yote haitakufikia wewe. Walikuwa wamepanga wanataka kumshika Elisha kusudi wampelekee mfalme wao wa Washami, lakini angalia, Mungu akabadilisha, akageuza mipango yao, akabadilisha nia yao, akabadilisha mipango yao, wakajipata wako katikati ya mji wa Samaria, mahali Ambapo mfalme wao alikuwa akisema nitaweka kituo changu, hapo ndipo walijipata, na walipojipata pale hawakukuwa na lingine la kufanya. Natangaza kwa jina la Yesu, wale walikuwa wanafikiria watakumaliza watajipata wakiomba msaada kwako. Wale walikuwa wanafikiria watakuja kukumaliza watajipata wakiomba msaada wako. Wale walikuwa wanafikiria umeisha watajikuta wakisema huyu ndio mtu ambaye Mungu ametuletea. Wale walikuwa wanasema amefika mwisho watashangaa kupata umeinuliwa tena. Maandiko inasema yule mfalme wa Washami akawaambia wale Washami wanajeshi wake, enendeni mchukue huyo mtu mateka mumlete hapa kwangu. Na Mungu ni mwaminifu jameni. Walipokuja hakuwazuia kumuona, wakamuona, na kwa hasira na kwa fujo wakakimbia kwenda kumuona. Wanaenda kumshika mateka, wanaenda ili wamchukue Elisha wampelekee mfalme wao. Na maandiko inasema ya kwamba Elisha akamuomba Mungu, Baba, ninakuomba wafumbwe macho yao. Na Mungu akatimiza neno lake, akafunika macho yao, wakawa ni vipofu, hawawezi kuona tena. Natangaza usiku wa leo, wale wamepanga kukumaliza hawatakuona tena. Wale wamepanga uangamie, maangamizi yatawapata wenyewe. Wale wamepanga ya kwamba usiendelee, watashindwa wenyewe. Wale wamepanga usiendelee, watashangaa kuona ukiendelea. Wale wamepanga ya kwamba wewe hautamaliza mwaka huu, utamaliza kwa jina la Yesu. Wanaweza panga, lakini mwamuzi ni Mungu. Wanaweza kuja, lakini mwamuzi ni Mungu. Maandiko inasema ya kwamba Elisha akaenda nao akawafikisha katikati ya mji wa Samaria, na wakati yule mfalme wa Israeli alipowaona akasema, baba yangu, nifanyaje? Niwaue? Niwaue? Je, niwaue? Elisha akamwambia, hapana, usiwaue. Wawekee chakula na maji, wakule na wakunywe, na kisha waachilie waende kwa bwana wao. Yaani ilikuwa ni aibu kubwa. Natangaza kwa jina la Yesu, wale wamefikiria utaaibika, aibu itawapata wao wenyewe. Natangaza kwa jina la Yesu, wale wanafikiria utaangamia, maangamizi itawapata wenyewe, maangamizi ikawapate wenyewe. Wale wanafikiria ya kwamba wewe hautafaulu, kutofaulu kuwapate wenyewe. Maana maandiko inasema ya kwamba Elisha alipoomba na Mungu akawafumbua macho, wakajipata katikati ya Samaria, hawakuwa na lingine la kufanya, na mfalme akaweka chakula mbele yao na maji pamoja, wakakula na kukunywa. Baada ya kumaliza, akawaachilia waende kwa bwana zao. Nataka niseme na wewe mtazamaji, mtu wa Mungu jioni ya leo, nataka niseme na wewe mtu wa Mungu jioni ya leo ya kwamba usipigane na maadui wako, using'ang'ane na watesi wako, usijisumbue na wale wanapanga mabaya kuhusu maisha yako. Niko hapa niseme na wewe mtumishi wa Mungu, usijisumbue kuhusu yale wanapanga kuhusu maisha yako, usijihangaishe na kujitaabisha kuhusu wale wanaandaa vile watakumaliza. Wanaweza panga kukungatua mamlakani, lakini Bwana ako pamoja na wewe, atakutetea. Wanaweza panga kukungatua kwa hiyo ndoa, lakini Bwana ako pamoja na wewe, hatakuachilia. Wanaweza panga kukunyang'anya urithi wako, lakini Mungu hataruhusu akunyang'anye, maana yuko pamoja na wewe. Niko hapa nikutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba wale wanapanga uangamie, maangamizi wapate wenyewe. Wale wanapanga ushindwe, kushindwa kuwapate wao wenyewe. Wale wanafikiria hautaweza, washindwe wenyewe, wapate umeshinda vita. Wale wameweka mitego ikunase na iwanase wenyewe. Usiku wa leo mtazamaji, maandiko inasema ya kwamba wale watu wakajipata katikati ya Samaria na wakawa wameisha nguvu. Natangaza usiku wa leo kwa jina la Yesu, wale walikuwa wanapanga kukumaliza, nguvu zao ziishe. Wale walikuwa wamepanga kukuangamiza, matarajio yao iwarudie wenyewe. Walikuwa wamepanga wanataka kumshika Elisha, wakajipata Elisha ndiye amewaongoza hadi katikati ya mji wa Samaria. Walikuwa wamepanga wataweka kituo katikati ya mji wa Samaria, na wakajipata wakiwa katikati ya Samaria kabla hawajajenga kituo chao. Ikawa ni aibu kubwa. Natangaza usiku wa leo kwa jina la Yesu, mtu wa Mungu, wale wamepanga mabaya juu yako, hayo mabaya wapate wenyewe. Wale wamepanga mabaya juu yako, wale wamepanga mabaya juu ya familia yako, wale wamepanga mabaya juu ya kazi yako, wale wamepanga mabaya juu ya ndoa yako, na yawapate wenyewe. Haijalishi wamepanga wakiwa wapi, haijalishi wamepanga wakiwa kikosi cha watu wangapi, haijalishi wamepanga wakiwa na mamilioni ngapi, haijalishi wamepanga kwa msingi gani, haijalishi wamepanga wakitumia madhabahu ya aina gani. Usiku wa leo, kwa mamlaka na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Bwana, na kutangazia wala ambao wanafikiria utashindwa, watashindwa wenyewe. Wale wanafikiria hautamaliza, utamaliza wakiona. Wale wanasema hauwezi, utaweza washangae. Ni kwa sababu Jehova yuko pamoja na wewe usiku wa leo na hata kuachilia. Mungu wa majeshi yuko pamoja na wewe, kama alikuwa na Elisha na akamtetea. Usiku wa leo kwa hiyo nyumba yako, mtazamaji, mtu wa Mungu yuko kwa hiyo nyumba usiku wa leo. Mtu wa Mungu, Mungu wa majeshi yuko kwa hiyo nyumba yako, yuko tayari kukutetea kwa hiyo hali ulio ndani. Wanaweza sukuma majini kumalize, lakini hayo majini hayatakufikia. Wanaweza panga uchawi hata kwa mlango yako, lakini uchawi haitakumaliza kwa jina la Yesu Kristo. Na kutangazia usiku wa leo, mtu wa Mungu, hiyo uchawi wamesukuma haitakufikia, hiyo uganga wameenda haitakufikia, hiyo mizimu wametumana haitakufikia, hiyo mipango yao mibaya haitakufikia. Ni kwa sababu Bwana Mungu wa majeshi amenituma usiku wa leo nikutangazie ya kwamba usipigane nao. Yeye ni Mungu wa majeshi, anaenda kukupigania. Yeye ni Mungu wa majeshi, anaenda kukutetea. Usihofu wala usikate tamaa, na usipigane nao, using'ang'ane nao, usijisumbue ya kwamba watanifanya namna gani. Tunamuona mtumishi wa Elisha anamwambia, e Bwana wangu, itakuwaje tumepatikana siku ya leo? Elisha akamwambia usiogope. Nami niko hapa nikutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba usiogope. Wanapokuja kwa njia saba watatoroka wote. Wanapokuja kwa njia moja watatoroka kwa njia saba. Wanapojipanga kwa njia moja wataondoka kwa njia saba. Maandiko inaniambia ya kwamba Elisha akamwambia mtumishi wake usiogope. Nami niko hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nikutie moyo na nikwambie usiogope. Hata kama unasikia ni kwa jirani wanapanga ya kwamba usiku wa leo wanaenda kukuangamiza, usiogope, maana mipango yao itawarudia na kuwapata wenyewe. Hata kama unasikia ni kwa jamii mahali umeoleka, mama yangu, wakisema ya kwamba wewe hautaishi kwa hii ndoa, wewe usiogope, maana aliyemtetea Elisha ndiye amenituma hapa usiku wa leo nikutie moyo na nikwambie ya kwamba usiogope, maana yeye ni Mungu wa majeshi na amekusudia kukutetea, hata kuacha kamwe, hajakusahau kamwe. Maandiko yananiambia katika Yeremia 1 ya kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Nami niko hapa nikutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba kabla hujazaliwa, kabla ufike kwa hiyo ndoa, Bwana alijua utakuwa kwa hiyo ndoa. Bwana alijua huyu ndiye atakuwa mke wako. Bwana alijua huyu ndiye atakuwa mume wako. Bwana alijua hawa ndio watakuwa watoto wako. Nikutangazia usiku wa leo mtu wa Mungu, wanaweza panga kuwapea watoto wako sumu, lakini hiyo sumu itawapata wenyewe. Kama vile Mungu alikuwa na Elisha, niko hapa nikutie moyo ya kwamba Mungu yuko na wewe na hajakuacha hata kidogo. Mungu yuko pamoja na wewe na hajakusahau hata kidogo. Wanaweza sema vile wanafikiria, lakini maneno yao yatawapata wenyewe. Walikuwa wamesema kwa Israeli ya kwamba tunataka kuweka kituo chetu katika mji wa Samaria, yaani mahali ambapo mfalme wa Israeli anakaa akiangalia usalama wa taifa lake. Watu wanaweza kaa wakatamani mahali ulipo, wanaweza kaa wakatamani kufikia viwango vyenye uko ndani, lakini kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, usiogope, hawatakufikia. Wanaweza jipanga na mipango yao haitatimia. Wanaweza kuja na mbio yote, lakini mbio yao itakuwa aibu kwao. Wakawa wanakimbia mbio, wakajua tunammaliza Elisha, lakini mbio yao ikambulia sufuri. Na usiku wa leo niko hapa nikutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba usiogope na usipigane na maadui wako. Wale wanapanga usiku na mchana, usiogope, usiogope, usipigane nao, usipigane nao. Wale wanapanga kukumaliza, wale wanapanga vile watafanya mazishi yako, wewe usiogope, maana Mungu wa Israeli yuko tayari kupigana na hao. Maandiko inaniambia ya kwamba wakati mmoja mfalme akawa anapigana na hao watu, na ikasikika ya kwamba katika hema lao wakawa wanaota ndoto. Wale maadui wa Israeli walipokuwa wanaota ndoto, na mmoja wao akawaambia tumeona hivi na hivi na hivi, na akawaambia we, hiyo sio mtu mwingine, Bali ni hasira ya Mungu itatumaliza hapa. Nikutangazia usiku wa leo ya kwamba wewe usiogope wanayoongea juu yako, na usipigane na watesi wako tu kwa sababu umesikia wanapanga wanakumaliza. Usiogope mtazamaji wangu, usiogope. Usiku wa leo niko hapa nikutie moyo ya kwamba wewe usiogope kwa sababu wa maadui wako wanasema watakumaliza. Wewe usipigane nao kwa sababu unasikia wakisema, usipigane nao, usijisumbue. Usiku wa leo mtu wa Mungu, wewe ambaye uko pale na unasikia wanasema vile utafutwa kazi, usipigane nao. Dada yangu, wewe ambaye umeoleka na unasikia hata mashemeji wanakuja wanasema umekuja kuringia vitu vya ndugu yetu, hautaishi hapa. Niko hapa nikutie moyo dada mpendwa, ya kwamba usipigane nao. Mungu aliyekuweka kwa hiyo ndoa amesema usiku wa leo na amenituma nikwambie ya kwamba anaenda kukutetea, anakutetea usiku wa leo. Wanaweza jipanga kwa njia moja na watatengana, watatawanyika kwa njia saba. Mungu wa mbinguni yuko pamoja na wewe. Wewe ndugu yangu ambaye umeoa na wanasema unaringia dada yetu, hautaishi naye miaka yote, tutamchukua. Usiogope na usipigane nao, maana Mungu wa Israeli ameahidi usiku wa leo ya kwamba anaenda kukutetea, anaenda kukuokoa. Usiku wa leo ndio mwisho wako wa kung'ang'ana. Usiku wa leo ndio mwisho wako wa wasiwasi. Usiku wa leo ndio mwisho wa wewe kupigana nao. Maandiko inasema
Yesu nakuomba, nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni, kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba, nipe